Kutokana na gharama ya matibabu ya magonjwa sugu humu nchini, wahudumu wa kujitolea wa afya nyanjani katika kaunti ya Kilifi wanatoa wito kwa serikali kuondoa malipo kwa matibabu ya ugonjwa wa kisukari kote nchini kwa sababu familia nyingi hazina uwezo wa kugharamia matibabu hayo.
Ugonjwa wa kisukari umekuwa ni changamoto kwa familia nyingi, hasa wakati huu wamekuwa ni wengi na madawa hayako.
Wakiongea katika uwanja wa Alaskana mjini Malindi wakati wa kuadhimisha siku ya kisukari duniani, wahudumu hao walihimiza serikali kushughulikia ugonjwa wa kisukari jinsi inavyoshughulikia magonjwa kama vile kifua kikuu na ukimwi.
Kama wahudumu wa afya inarudi kuwa changamoto kwetu. Wakati tunawahimiza kwamba nendeni hospitali, wanakuwa na matumaini makubwa kwamba sisi tunawaambia waende hospitali wapate madawa. Hapa ambapo tu wanarudi kwako wanakuuliza, we mimi nimeharibu pesa yangu ya bajaji, nimeenda hospitali ambapo hiyo bajaji ningenunua dawa.
Wolsitra Auma ambaye ni mmoja wa wahudumu hao alisikitika kwamba baadhi ya wagonjwa wa kisukari wameacha kumeza madawa baada ya ada ya kumwona daktari kuongeza kutoka shilingi 100 hadi shilingi 250.
Unakuta hawa wale wananchi wetu kule Kilifi wengine hawana ile uwezo ya kulipa ile pesa, ile ada ya hospitali. Sasa utakuta wale wagonjwa inabidi sasa wanaenda zile zahanati ndogo, tunasema level 3, kwa sababu kule ni bure.
Auma alisema hali hiyo imeleta changamoto nyingi kwao kama wahudumu kwa sababu wanashindwa kuwashawishi wagonjwa kuendelea na matibabu kutokana na gharama ya juu ya matibabu hayo.
Kuna watu ni viwete saa hii, kuna mtu ni kipofu, na sasa akiwa kipofu ndio ni basi. Wewe CHV ndio uende umchukulie dawa, ama usipoenda kumchukulia dawa anabaki hivyo. Mwisho wa kuisha atakufa na tutabaki na yatima wengi.
Usemi wake uliungwa mkono na mwenyekiti wa chama cha wahudumu wa afya wa kujitolea katika kaunti ya Kilifi, Harold Adamba, aliyetaka serikali kushughulikia ugonjwa wa kisukari kama magonjwa ya kifua kikuu na ukimwi.
Ugonjwa uchukuliwe kama vile ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa kansa na magonjwa yale mengine sugu ulivyochukuliwa, hii pia ichukuliwe hivyo. Mikakati ifanywe ya watu kuhamasishwa wakajipime. Nashukuru katika kipindi kifupi kijacho ma CHP wenzangu tutakuwa tukitembelea manyumba kurejista na tutakuwa na vifaa vya kupima sukari na magonjwa mengine.
Wengine waliozungumza ni Bi Mesali Musa na Daktari John Moss ambaye ni mshirikishi wa magonjwa yasiyoambukiza katika kaunti ya Kilifi, ambaye alisema wamefanya hamasisho za kutoza zilizopelekea kusambazwa kwa madawa ya ugonjwa wa kisukari katika hospitali za kaunti hiyo.
Kula ule chakula kidogo kidogo kwa wakati, si kila kwa lisali moja unakula chakula zaidi ya vitatu. Hilo pia inapelekea kwa hali ya sukari kuwa juu.
Kwa hiyo ikiwa na hiyo saji katika zahanati ndogo, either dispensary ama level 3, hiyo huduma sasa inakuwa hawatapata kikamilifu kwa sababu watakuja wengi, alafu mwishowe dawa inapungua.
Anthony Muthiani, Undugu TV.